Kuelekea mji wa matarajio. Safari yenyewe ilikuwa ifanyike Alhamisi lakini ilicheleweshwa. Herina hakuambiwa kwa nini ilicheleweshwa. Hakujali. Kwa hivyo, mama yake alipomwambia kwamba shangazi yake alikuwa ameahirisha safari, alimwambia mama yake kuwa hilo pia lilikuwa wazo zuri. Alimwambia mama yake asijipe wasiwasi kwa jambo ambalo hakuwa na uwezo wa kujitolea uamuzi. Mama yake alitikisa kichwa tu. Herina aliweza kuona kwamba mama yake bado alikuwa na shaka.
Kama kawaida, Herina ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamka, kinyume na siku nyingine za ugeni huko kwa shangazi. Aliamua kufanyia mazoezi yake chumbani mwake. Alitaka mazoezi ya kucheza muziki. Alitafuta wimbo mmoja kwenye mtandao wa YouTube. Aliupenda wimbo huo, si kwa sababu ya mdundo wake tu bali pia kwa maneno yake ya kutia tumaini. Mstari wa kwanza wa wimbo huo ulisema, "Umenitoa mbali Mungu, umenishika mkono." Aliucheza wimbo huo kwa sauti ya chini. Wimbo uliimbwa kwa kasi ambayo ilimwezesha kuvitetemesha viungo vyake vya mwili. Hata baada ya saa moja tu, alikuwa tayari ameipasha misuli yake joto la kutosha. Aliingia kwenye bafu na kuoga. Baada ya muda wa kuku kumeza punje ya mtama, alikuwa anaviteremka vigazi kuelekea jikoni kuwatayarishia wazee wake kiamsha kinywa.
Herina alimpata mama yake ameketi kwenye kochi huko sebuleni. Alikuwa amejiinamia na kushika tama. Herina alijua chanzo cha hali hiyo lakini hakutaka kujishughulisha nacho. Alikuwa amemwambia mama yake aache mambo yajitengenezee mbele ya safari. Hakuelewa kwa nini mama yake hakuweza kukubali haya. Yeye ndiye aliyekuwa ametenda zaidi ila alikuwa ametulia. Alishangaa kwa nini mama yake hakuweza kujipa utulivu. Wakati mwingine Herina alijiambia kwamba mama yake angekuwa wa rika lake angemuuliza, pilipili usioila ya kuwashiani? Au mzigo uko kichwani, kwapa la kutokeani jasho? Ila alimhurumia mama yake kuliko alivyojihurumia yeye.
Aliingia kwenye upishi. Aliwapikia mama na shangazi yake chai ya maziwa. Yeye alijipikia chai ya mkandaa. Asubuhi hiyo hakuwa na hamu ya kunywa chai yenye maziwa. Alitengeneza pia sharubati ya machungwa na kukatakata vipande vya tikiti maji. Baada ya muda mfupi, Herina alikuwa tayari ameiandaa meza. Waliketi kwa muda wakimsubiri shangazi.
Shangazi aliingia sebuleni kama mtu anayenyatia. Aliwatazama Bi Makali na Herina kwa woga, kana kwamba alitarajia neno la ubishi kutoka kwa mmoja wao. Hata hivyo, nyuso za waja hawa zilikuwa zimeganda kama barafu. Hakuona hisia yoyote kwenye nyuso. Baada ya maamkuzi ya haraka, wote walikivamia kiamsha kinywa. Hapakuwa na mazungumzo ya haja katika kipindi chote walipokuwa hapo mezani. Shangazi alimtupia Herina neno moja moja. Herina alimjibu kwa mkato. Alijua kwamba shangazi alitaka sana wazungumze. Hata Herina alihisi kwamba alihitaji kumpa shangazi yake muda wa kuzungumza naye.
Pengine hii ndiyo iliyokuwa siku ya mwisho kwake kukaa mezani na shangazi yake. Alijaribu sana kuchangamka ili kumjibu shangazi kwa kauli ndefu kiasi, lakini alishindwa. Mwishowe alijituliza kwa kujisemea kwamba hakutarajia kuzungumza sana. Maadili ya mtu binafsi yanamhitaji kunyamaza wakati wa kula. Shangazi alimpa Erina muda aushauri moyo wake ukubali azungumze naye. Baada ya kiamsha kinywa, alipata ujasiri zaidi wa kuzungumza na Erina. Alihisi kwamba alihitaji kumweleza baadhi ya mambo ambayo huenda hakuyaelewa hapo awali.
Erina, mwanangu, shangazi alisema huku akimshika Erina begani. Kama nilivyokujuza jana, leo ndiyo siku ya safari yetu. Unakwenda kujitafutia njuga za kujifunga kuipata elimu uipendayo. Kama nilivyoahidi, nitakusaidia
Asante shangazi, mimi niko tayari, alisema Erina. Asante mwanangu kwa kuniamini na hongera kwa utiifu wako, alisema Dina huku akimtazama Bi Makali kana kwamba alitaka kauli yake.
Dina alipoona kwamba Bi Makali alikuwa akimnyamazia, alikuja juu kwa ushauri. Wifi, tumeyazungumzia haya kwa muda sasa. Haina haja kuendelea kuwa na tashwishi kuhusu jambo hili. Ninakusihi umpe Erina baraka zako.
Dina alitua kidogo huku akimtazama mama yake Erina kisha akaendelea.
Mawazo haya uliyo nayo yatakudhoofisha tu. Ninaomba utulie. Dina alikamilisha kauli yake kwa Bi Makali.
Muda wote Dina alipokuwa akizungumza, Bi Makali na Erina walikuwa wakimtazama tu. Walizitia kauli za kiumbe huyu kwenye ratili. Bi Makali alihisi kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo wifi yake alikuwa anaficha. Ni kana kwamba kauli zake zilikuwa zinapigana na namna fulani. Erina naye alikuwa amefikia uamuzi kwamba shangazi yake alikuwa anawalaghai kwa namna fulani. Hata hivyo, alijiambia kwamba karibuni ukweli ungedhihirika na uongo hujitenga.
Erina alikusanya vyombo walivyokuwa wametumia na kuelekea jikoni. Alivaa kimori na kuanza kuviosha vyombo hivyo huku akiimba wimbo fulani kwa sauti ya chini. Dina alimsikiliza Erina akiwa huko sebuleni. Alifurahi, alijiambia kimoyomoyo, huyu anaonekana mzuri na mkakamavu, hataniaibisha.
Baada ya kuosha vyombo na kuvipangusa, Erina aliviweka kwenye kabati. Alifululiza hadi chumbani mwake kujitayarisha. Chumbani humo alichukua nguo ambazo walikuwa wamenunua siku ile na kuzitia kwenye kisanduku chake. Alipiga pasi sare yake ya shule ya upili na kuitia kwenye kisanduku hicho. Alitazama kwenye kisanduku na kuhakikisha kwamba vyeti vyake vilikuwa salama. Baadaye alichukua hatua kuelekea mlangoni. Aliukomea mlango wa chumba na kuteremka ngazi kuelekea sebuleni. Alikiweka kisanduku chake karibu na mlango na kutoka nje kuwangojea mama na shangazi yake.
Huko nje Erina alipata nafasi ya kuyajadili Ya boma la shangazi yake.
Aliajabia ukubwa wa jumba hilo. Alienda nyuma ya nyumba hiyo. Aliajabia ua uliozunguka kiwanja kizima ambapo jumba hili lilisimama. Alipendezwa na namna mfanyakazi wa shangazi yake alivyofanya mandhari ya boma hili kuvutia. Alishangaa kwa nini shangazi hakupenda kuja nyumbani na watoto wake.
Elina alikuwa akitazama tangi kubwa la maji lililokuwa limejengewa mnara mkubwa huko nyuma aliposhtukia mkono wa mtu umemshika begani. Ingawa hakuwa amemwona mwenye mkono huo, alijua mguso wenyewe. Aligeuka na kumkumbatia mama yake. Walilia kimya kimya, machozi ya kila mmoja yakikiosha kifua cha mwenzake.
Mwanangu, huna lazima ya kufanya hayo. Tunaweza kurudi nyumbani, Bi Makali alimwambia Elina.
Mama, naomba tusirudie hayo. Tayari nimeamua, nitakwenda na shangazi. Ikiwa patatokea mabadiliko yoyote, yatatokea nikiwa huko. Niamini katika hili. Elina alimwambia mama yake maneno haya huku akimpangusa machozi.
Mamake Elina aliacha kulia na kusimama kando ya mtoto wake. Hakuacha kushangazwa na mawazo mapevu ya msichana huyu. Aliomba kwamba huko alikokuwa akienda kushiriki hali yake ya kujiendeleza kimaisha. Aliomba kwamba mwanawe amrudie akiwa na maadili aliyojifunzia kwao, hata kama ndiyo elimu ya shuleni aliyokuwa anatamani kupata angeiongoja.
Mama, naona shangazi anatuita, alisema Elina huku akimwashiria mama yake alikokuwa amesimama shangazi yake.
Elina na mama yake waligeuka na kutazama alikokuwa Dina. Alikuwa amesimama karibu na mlango wa nyumba yake. Muda wote huo alikuwa akiwatazama mama na mtoto wake bila kusema lolote.
Elina na mama yake waliungana na shangazi Dina. Shangazi Dina aliwaambia kwamba wakati wa kuondoka ulikuwa umewadia. Alisema kwamba tayari gari ambalo walikuwa wanaabiri hadi kwenye kituo cha gari moshi lilikuwa karibu kuwasili. Elina hakutaka kuuliza kwa nini shangazi hakutaka kulitumia gari lake. Gari lenyewe hata halikuwepo. Tangu liwapeleke sokoni juzi ile na kuwarudisha, lilitoweka tu.
Bi Makali aliingia ndani ya nyumba tena. Dina alidhani kwamba alikuwa anaenda kuchukua mkoba wake. Karibu amwambie kuwa mkoba ulikuwa umetolewa nje. Hata hivyo, Elina alijua aliloendea mama yake humo ndani. Alimfuata. Shangazi naye aliwafuata. Humo ndani Bi Makali alisali. Alisali kwa ajili ya usalama safarini. Alisali kwa ajili ya utulivu wa mwanawe. Alisali kwa ajili ya kufanikiwa kwa ndoto ya mwanawe.
Gari lililokuwa linakuja kuwachukua Elina na Dina liliwasili mara tu Bi Makali alipokuwa amekamilisha mstari wa mwisho wa sala yake. Mgurumo mkali wa gari hilo aina ya Toyota Prado ulisikika kwenye lango. Mama Elina alichungulia kwenye dirisha na kumwona Bawabu akifungulia gari hilo. Machozi yalimlengalenga machoni. Aliliona gari hilo kama jitu ambalo lilikuwa linakuja kumnyakua mwanawe mbichi.
Walipakia mizigo kwenye gari. Bawabu aliwafungulia lango. Herina alihisi kana kwamba bawabu huyo alimtazama kwa huruma. Ni kana kwamba alikuwa anamwambia kwamba angefikwa na yaliyofika wengi. Hata hivyo, Herina aliyatunga macho yake mbele. Aliteremsha kioo cha dirisha na kumwambia bawabu huyo asante. Alimpungia mkono kabla ya gari kuondoka. Watatu hao walianza safari ya takriban kilomita 700. Kilomita 200 hadi mjini Tukamu ambako walitarajia kuabiri gari moshi
Na kilomita 500 kutoka mji wa matarajio.
kutoka mjini humo hadi
Kituo chao cha kwanza kilikuwa mji mdogo wa Kileleni. Hapo ndipo Bi Makali alipostahili kushukia. Mama mtu alishika kiganja cha mkono wa kulia wa Herina na kukifinya kwa nguvu. Ilikuwa kana kwamba anazimimina baraka zake humo. Herina alitambua haya na kuufinya mkono wa mama yake huku akidhibiti hisia zake. Hakutaka yule bwana aliyekuwa amekaa huko mbele na shangazi yake ang'amue lolote. Bi Makali alishuka na kuwaaga wote waliokuwemo garini bila kushughulika kuwatazama waliokuwa wameketi kwenye viti vya mbele. Aligeuka na kumtazama mwanawe aliyekuwa amekalia kiti cha nyuma upande wa kulia wa gari hilo. Alimpungia mkono mwanawe huku akisema kwa sauti hafifu, "Kwaheri mwanangu, kwaheri ya kuonana."
Herina alimpungia mkono mama yake bila kumtazama sana. Hakutaka kukiamsha kilio kule ambako alikuwa amejilazimisha kutulia. Alichotaka ni kutoweka haraka kwenye upeo wa macho ya mama yake. Alikuwa anatumaini kwamba siku moja angekutana na mama yake tena. Ndiyo alihisi wangekutana tena kwenye mazingira bora zaidi.
Mara tu baada ya Bi Makali kuwaaga, bwana aliyekuwa amekaa mbele na shangazi ya Herina aliongeza gari mwendo. Herina alipotazama aliona kwamba gari hilo lilikuwa linatafuna kilomita 170 kwa saa. Hakujua kiini cha haraka hiyo. Alikuwa ameambiwa kwamba gari moshi ambalo wangeliabiri kwa kawaida lilikuwa likiondoka saa 4:30. Bado walikuwa na muda wa kufika huko. Alihofia usalama wao. Ingekuwa hapo awali alipokuwa kwao, angemwambia bwana huyo aendeshe gari polepole, kwamba haraka haraka haina baraka. Hata hivyo, hapo alipokuwa alikuwa amehifadhiwa tu. Alikuwa mhitaji na siku zote mhitaji ni mtumwa.
Sura ya 6.
Tufike pale.